Sana. Lakini pia MC Pilipili naye unajua yupo. Mimi nimefurahi kumuona kwa kweli. Sasa mimi siwezi kumwacha akae tu mpaka ibada ishe aondoke. Unajua kuna watu ambao ukishawaona lazima wapate nafasi kidogo angalau ya kusherehesha hata dakika moja mbili, ili kwamba tuwe tumefaidi, tumenufaika na uwepo wao. Mimi kwangu utapokea tu ile tamko lipo na mimi ndio mtamkaji. Kwa hiyo hapo hesabu kila kitu kimetiwa tiki. Lakini na mimi nataka tusikie baadhi ya vitu. Tumsikie kwanza. Leo mimi ni siku ya kusikia zaidi. Ndio maana nilisema tell me what is it you want to know that you want to know that you want to know about me. Sasa karibu sana MC Pilipili.
Asante sana baba, shikamoo.
Marhaba.
Shalom, shalom.
Shalom, karibu.
Na our mother, mama, shalom, shalom. Mama umependeza leo. That's very nice. Jamani, shalom, shalom. Leo hii mimi nimekuja kwa sababu kwanza nimefurahi sana. Alafu nimekuja kwa sababu sisi tunampenda baba. Alafu tuko wengi. Alafu baba, katika ulimwengu wa kiroho kuna neno moja katika Mathayo, wakati Yesu alipoingia kwenye maji akainuliwa, wanasema vitu vile vilitokea. Kwanza wingu lilishuka, alafu kukawa kuna uvuli. Emsema uvuli. Sasa maneno yalipotoka akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa maneno ya Mungu kuhusu huyu kwa mwanae mpendwa anayependezwa naye, hataki ushauri wa walioko chini, ila anasema kwa sababu ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo ilivyo kwa baba yetu. Mungu hataki ushauri wa yeyote. Huyu amechaguliwa kwa kizazi chetu katika karne ya 21, maisha mazuri, mafanikio yote Mungu ameachia kwake. Na kwake yeye hakuna maombi ya kuwekewa mikono, ila yapo matamko, yapo maneno. Maana maneno yakitoka hayatoki kama yalivyo, yanatoka na uvuli, yanatoka na wingu. Na kwake yeye sio kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili ya mtaa, ni kwa ajili ya dunia nzima. Hapa Tanzania baba yetu ndiyo sehemu aliyowekea miguu yake. Na ndiyo maana ukimtafuta yuko wapi, popote pale utamkuta kanisani, utamkuta nyumbani kwake amekaa na amejaa, ametulia. Na unajua sehemu anapoona mzee akiwa amekaa ndio sehemu anayoona kijana akiwa amesimama. Mzee huyu anaweza kuona kwa niaba ya vijana wengi walioko hapa. Mzee huyu anaweza kuona kwa niaba ya wamama wengi walioko hapa. Kama kuna kitu unakitamani, huyu tayari ameshakiona. Alipokutana na Yesu, baba akupewa funguo moja. Unaona ile moja amefungua kwenye maisha yake, zimebaki nyingine zaidi ya 85. Kufungua maisha yako wewe pale, kufungua wewe pale, kufungua wewe pale. Hapa kuna nguvu ya utele. Plenty, more than enough. Alipokubali kwenda Ufilipino kwa dada yetu mwingine anaitwa Apostle Catherine, ambaye ni mtoto wake, ambaye si mimi nilimuona toka akiwa anamtamkia, akiwa ni wa kawaida, ambaye yeye alikuwa amechagua njia yake. Yeye akamwambia usiende njia hii, sio akamwambia, akampa maelekezo, akamwambia usiende njia hii, wewe ya kwako njia hii. Njia hii aliyoienda alikuwa anakutana na watu 10, 5, 6. Alipokubali Catherine kugeuza, ameambiwa na Mtanzania na mtu kutoka Afrika kwa mara ya kwanza, asio maisha yake yalibadilika, alibadilisha maisha zaidi ya dunia nzima. Na baba yetu alipokubali siku ile, unajua baba yeye huwa hapendi kuongea. Sasa sisi kama mimi sio tu chawa, ni kunguni kabisa. Sasa alipokubali kukanyaga kutokea tu, alienda na uvuli, alienda na wingu.
Walibadilisha mpaka eneo walilopanga kufanya awali, wakafanyia sehemu nyingine na wakavunja rekodi zaidi ya nchi zaidi ya 50. Baba anapokuwepo akasema neno, unatakiwa kulisikiliza na kulitii na kwenda kulifanya. Hapa sio sehemu utakapoombewa sana, hapa ni sehemu utakapoambiwa. Na kwa zaidi ya miaka 40 ninavyomalizia baba, tunapokutumia wewe, tunatumia maisha yako, sio tu maneno, maisha. Hapa umeamka ukasema kwa unyenyekevu ya kwamba leo mimi nataka kusikiliza. Kuna watu wengine hata kuongea hawawezi, lakini anataka kuongea, anataka kuongea, anataka kuongea. Mimi ninapokutana na baba nataka kunyamaza kimya alafu kumsikiliza. Nimeshaombewa sana, lakini hapa yapo maelekezo ya matamko ya sehemu yalipo mafanikio yako, sehemu ilipo hela yako, sehemu ilipo uchumi wako. Hapa ndiyo mahali pake. Na baba, wewe umeshakuwa msanii, umeshakuwa mwimbaji, unafahamu vyema. Sio tu ulitaka kuwa, wewe ndivyo ulivyo mpaka leo. Unajua kila kitu. Na ndio maana unaposema kitu kwa sisi wasanii, kwa sisi watu maarufu, unazungumza kwa niaba yetu kwa sababu unaona. Na sisi kwa sababu tunamsikiliza vizuri baba, tuna nafasi nzuri. Sasa watu walisema, Pilipili, wewe unachoma nini? Nimwambia mimi nikimsikiliza baba vizuri, nitachoma mishikaki tu. Haleluya! Haleluya! Leo hii baba nimekuja kwanza kwa sababu nakupenda sana na nakukubali mno, na najua ya kwamba wewe ndiye una maneno kwa ajili ya kizazi chetu hichi. Mungu akubariki sana baba.
Asante sana. Bwana, ngoja kidogo, usiondoke. Ngoja kidogo. Angalau weka mfukoni bwana, ujue ulikuwa hapa mahali hapa. Asante sana. Jamani, mimi nimefurahi sana the way alivyozungumza. Asante sana, asante sana. Nimefurahi sana the way alivyozungumza. Keti basi kidogo, umesimama sana. Lakini pia balozi wangu ameniambia nilipata salamu nyingi wiki hii. Nyingi sana sana. Japo mimi mwenyewe nimepigiwa simu na viongozi wengi wa nchi hii, viongozi wa serikali kuanzia kule juu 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 kuja hivi kuja hivi. Redio yetu na kwenye TV. Tunashukuru sana sana, lina maneno mazuri mno na nimefurahi sana. Lakini pia MC Pilipili naye unajua yupo. Mimi nimefurahi kumuona kwa kweli. Sasa mimi siwezi kumwacha akae tu mpaka ibada ishe aondoke. Unajua kuna watu ambao ukishawaona lazima wapate nafasi kidogo angalau ya kusherehesha hata dakika moja mbili, ili kwamba tuwe tumefaidi, tumenufaika na uwepo wao. Mimi kwangu utapokea tu lile tamko lipo na mimi ndio mtamkaji. Kwa hiyo hapo hesabu kila kitu kimetiwa tiki. Lakini na mimi nataka tusikie baadhi ya vitu. Tumsikie kwanza. Leo mimi ni siku ya kusikia zaidi. Ndio maana nilisema tell me what is it you want to know that you want to know that you want to know about me. Sasa karibu sana MC Pilipili.
Asante sana baba. Shikamoo.
Mara.
Shalom shalom.
Shalom, karibu.
Na our mother, mama, shalom shalom. Mama umependeza leo. That's very nice. Jamani, shalom shalom. Leo hii mimi nimekuja kwa sababu kwanza nimefurahi sana. Alafu nimekuja kwa sababu sisi tunampenda baba. Alafu tuko wengi. Alafu baba, katika ulimwengu wa kiroho kuna neno moja katika Mathayo wakati Yesu
Epuka foleni ya kulipia ada kwa kulipia kupitia simu yako na Mixx by Yas. Kufanya malipo.
kipindi hicho alikuwa kuna maneno mengi, maneno mengi, watu wanasema, watu wanasema, watu wanasema. Alipoingia kwenye maji akainuliwa, wanasema vitu vile vilitokea. Kwanza wingu lilishuka, alafu kukawa kuna uvuli. Emsema uvuli. Sasa maneno yalipotoka akasema huyu ndio mwanangu mpendwa Anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa maneno ya Mungu kuhusu huyu kwa mwanaye mpendwa